Mahari ni zawadi kwa mwanamke, ni hadia kwa mwanamke. Mahari yanapewa mwanamke ni kwa sababu ni zawadi ambayo mwanamume anaitoa zawadi ile kwa ajili ya kumpatia mwanamke aliyekubali kuolewa na yeye. Na ndiyo maana ni haki ya mwanamke kutaja mahari, wala si haki ya mama au haki ya baba. Ni haki ya mwanamke muolewa kutaja mahari, isipokuwa endapo kama mwanamke yule atakuwa ndio mwanzo wake ya kupata kuolewa na bado umri wake washindwa kuchanganua vizuri, pengine majawabu yake yakawa ni kunyamaza. Maana kuna ni haki ya mwanamke anapoulizwa, umekubali kuolewa na fulani, amekuja kuleta posa, ataka kukuoa, umeridhia? Basi wako wanawake sampuli mbili, wako ambao wao lazima waseme kwamba ndio nimekubali, na asiposema basi ile hata barua msiikubali. Lakini kuna wanawake ambao wale wanakuwa bado hawajachanganua sana. Sasa uoga wao na ukimya wao unakuwa majibu. Mwanamke wa design hiyo, basi mzazi wake aweza simama badala yake katika majukumu ya mahari, mengine aweza kutaja, lakini sheria itabaki pale pale. Mahari ni haki ya mtoto wa kike ambaye anaolewa. Atakapopewa ile mahari, yeye kwanza ana haki ya kutaja kile kiwango cha mahari, japo anaweza kupata usaidizi wa hamasa na mafundisho mazuri kwa kuzingatia misingi kutoka kwa wazazi wake, lakini atakapotaja kile kiasi cha mahari, basi mwanamume atakilipa kiasi cha mahari. Ile ni zawadi, kisha mwanamke anaipokea ile mahari, yeye mwenyewe kwa nafsi yake ndio atachagua, je, mahari hii niliyopewa mimi, je, mimi nifanyie kitu gani? Aweza muita baba akamwambia, baba na mama, mimi nashukuru kwa kunilea mpaka kufikia hatua hii. Leo najiandaa kwa sababu naelekea katika ndoa, naenda kuingia kwa mume wangu. Sasa hii mimi natoa kama zawadi pia kwenu ninyi wazazi wangu, maana siwezi kuwalipa. Basi akawapatia wakaweza kutumia. Sasa inashangaza kwenye mahari zetu za sasa hivi. Kwanza utashangaa ndoa nyingi, ndoa zingine mtu binti anaolewa hajui ataliolewa kwa mahari kiasi gani. Siku ile ya ugomvi sasa ndo anakuja kushangaa, we mimi nilitoa 450,000, we mimi nilitoa 1,200,000 kwa ajili ya mahari yako wewe. Leo unakuja unanizingua, unaniletea, unaninania hapa. Mwanamke anashangaa ilitolewa 1.5 milioni, 2.5 milioni, hakufahamu maskini ya Mungu katika mahari yake ilitajwa shilingi ngapi, kwa sababu katika kipindi cha siku hizi wakati wa kutaja mahari hukaa bibi, sijui babu, shangazi na mjomba, basi wanataja ile mahari, wanapanga huyu binti yetu tumuozeshe kwa kitu gani. Nini, kama vile watu wanapanga biashara kuuza ng'ombe. Jamani familia, ng'ombe hii tulichangia sisi, hasa tulichanga pesa tukanunua ng'ombe hawa, tunataka kuwauza, au nyumba ya urithi. Yani leo mwanamke huozeshwa kama nyumba ya urithi, billahi inauzwa kweli kabisa, kwa sababu utakuta watakaa ndugu sasa wanapanga, sasa huyu mwanamume mazingira yake yakoje yakoje, kwa hiyo huyu mwanamtoto wetu tumpatie kwa shilingi ngapi? Yani kama watu wanauza nyumba ya urithi, bwana, sasa hii nyumba tuliachiwa na marehemu baba, shangazi, mjomba, hivyo basi nataka tuiuze. Je, tuiuze kwa thamani gani? Hebu bwana, huyu anataka kununua, inaonekana tajiri, mtajieni milioni 10, milioni 15. Ndio watu sasa hivi hufanya upanga ile mahari, kisha baada ya kupanga mahari, mahari itakuwa 500,000, mahari itakuwa 600,000, mahari itakuwa 800,000. Alafu baada ya hapo basi kuna bibi naye anataka, na mimi hapo nitataka 50,000, inaandikwa 50,000 ya bibi. Mbali na mahari, mjomba anasema na mimi nitataka tasbihi. Maskini Mungu, mjomba mwenyewe hata kutaja subhanallah hawezi, ataka tasbihi. Huyu mwingine ataka mswala, hajui hata kibla kiko wapi, lakini ataka mswala. Ule mswala ule ni pesa ambaye lazima itakuja badilishwa ile ipatikane pesa. Huyu bibi sijui ataka ufagio, huyu bibi sijui ataka kitu gani. Zitakusanywa makorombozo kibao. Si ajabu mahari yanayolewa ikawa ni 400,000, lakini ikafika wakati vile vingine vyote vilivyotajwa vikafika hata 600,000, kuja kuta milioni robo tatu nzima ya kilichotajwa kihusiana na mahari. Muogopeni Mwenyezi Mungu, mnachokifanya ni sawasawa na ufasiki vile vile. Emjaribuni kuzingatia wakati mnataja mahari, wakati mnapanga kiwango cha mahari, asirikishwe muolewaji kwa 99%. Sisemi kwa 100%, kwa sababu inategemeana na uwezo wa ufahamu na uelewa wa yule muolewaji. Lakini akijiweza ahusishwe kwa asilimia zote, lakini angalau kwa 99% ahusishwe, na ninyi mfanye kama finishing ya final, na kisha mumtajie mahari, na mahari muhitaji kulingana na uwezo wa muoaji. Je, anaweza kupata urahisi wa kuipata mahari hii? Imsije mkapelekea mtu kushindwa kuja kuoa kwa sababu ya kiwango kikubwa cha mahari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fanyeni mahari zenu kuwa ndogo, kwa sababu huleta baraka katika ndoa. Mahari ndogo.